Hello guys, kwa majina naitwa Peter ama YT. I'm from Kitengela. I do business around Kitengela. I've come today for a perfect match to look for someone we can match. Msee nikipeleka kwa wazazi wangu atakuwa msee obedient kwao, like akona good character. Msee tu atakuwa humble and obedient to my parents. And hope ndapata tu moja, dem tu mfine, ako poa, anakaa fiti. Yeah.
Hi, I'm Damaris Awinza from Kitengela. Na I'm a scriptwriter, I'm a business lady, I'm an actress too. For my aim to be here ni kutafuta mtu ambaye tutaendanisha na yeye, alafu tusongeshe maisha pamoja. Na mi on my side nataka mtu mu extrovert, mtu hardworking, mtu ambaye anajielewa, alafu akuwe mtu outgoing. Kama tutaendanisha na hizo qualities, well and good. Hope nitampata.
Hello guys, my name is Koki. I'm from Buruburu. I'm 24 years old. I'm an engineer. I'm here to find the guy of my dream. I want an energetic man who is very hardworking, who will raise my energy, and I hope to get one. Thank you.
Hey, I'm Lilian. I'm from Roysambu. I'm a fashion and design. Nimekuja huku kutafuta my perfect match. Nataka mtu caring, God fearing, na mtu atakuwa na provide and I hope like nitampata.
Hello.
Yes, I'm good, and you?
How is you? I'm also good. Pleasure to meet you.
Pleasure to meet you too. You look good.
Ah, thank you, you too. Tena in white. But I've never been on such date. Thank you for the date today.
Okay, you're most welcomed.
Yeah.
Yeah.
Okay. So, tumekuja hapa like I was looking for a woman mwenye tunaweza kaa na yeye. Yeah, and I'm so happy to meet you actually.
Alafu ukaona tunaendana.
Tusema unaona characters, you know, characters talk more about words. Action talk more about words. So hapo ndo tutajua.
Okay.
Yeah. I have something here for you. You can enjoy yourself.
Thank you.
Kula, ujibambe. Yeah.
Wow, chakula chenyewe.
Yeah.
So, what do you do for a living?
Oh yeah, okay. I'm a businessman. Yeah, I do business. Yeah, around Kitengela. That's my area.
Kitengela.
Yeah, Kitengela, that's my area from childhood.
What kind of business?
Yeah, like niko na some hardwares which I do, nini, I do rotate, I look for the stock, I stock them. Yeah, vitu kama hizo I go took for some contract. Na unapata vitu nini, bado vitu nini, unajua kia muhimu sana ni pesa. Actually kitu ya muhimu sana ni by the end of the day ni pesa.
Yeah. Na sasa, have you ever been in a relationship?
Yeah. Yeah, previously I've been in a relationship.
Then what happened?
As unajua tu ni mambo ya dunia actually.
Ukaamuka tu boo, unataka another lady.
No. Okay, like mara yangu ya mwisho kudate nimekawia kawia. Sitaki kujua ni lini lakini nimekaa kaa bila kudate.
What happened?
No, kuna some issues zenye zilitokea.
Some insecurities. Yeah, nikienda mbali because actually I was living with her. Nilikuwa naishi naye huyo dem.
For how long?
Around 1 year plus.
Hey.
Yeah.
Alafu ukaacha akaenda? You are not serious.
Hey, zingine inabidi uache.
You are not serious, my dear. You are not serious.
Kwa nini? Zingine inabidi uache.
Hey.
Unajua kuna mwalimu msee anakufikaga, unapata rasi hapa kwa shingo yako hapa juu kwa forehead. Eh? I've gone to look for money. Sasa labda kama hiyo time nilikuwa nimeshuka Mombasa. Kurudi, some insecurities, babe, where you are you, ulikuwaga wapi? Like, hakuelewi.
So do you have kids?
No.
Ah.
No, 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 no.
1 year and a half.
Actually.
Na hamna any.
Ah, so unajua mambo ni pole pole actually.
You are to plan.
Yeah.
Okay. Nimefurahia kusikia. Like on my side, pia mi niko na business. Mambo na manguo nguo hivi kidogo online.
That's what you do for the living.
Yeah.
Yeah.
And I also do some scripting. Huwa naandika vipindi.
Yeah.
Yeah.
That's good. That's a good job and a good idea for we as generations.
Wajua lazima ni mtu kujituma. Maisha sasa.
Inabidi msee ajitume vile inafaa. Yeah, so you look someone, unakaa hardworking.
Na sasa nikwambie kitu
Yeah, unaweza niambia usiku.
ama utafeel vibaya.
No, siwezi feel vibaya. Why?
Eh?
Yeah.
We don't rhyme.
Why?
Sipendi your color.
Hamna shida.
Mm?
Kela siyo shida, rangi siyo shida.
Mm.
Unajua si mimi nilijipea personally.
Then prove yourself. Like for me, mwanamume mwenye mi huwa napenda, si ndio?
Actually. Yeah. Well, for what kind of man do you like?
On my side, wacha nikuwe sincere.
Yeah.
You look like young kwangu.
Young tena.
Eh, you're not mature enough.
Do you know how old I am? Venye unaniona tu hivi. Do you know how old I am?
I can guess.
Guess?
You are under 25, si ndio?
Under 25.
Sema ukweli.
You are sure? You are sure of what you are talking about?
Ah, 25 years.
No, are you sure of what you are talking about?
You are not mature, my dear. Eh?
Actually, you are on the wrong direction.
Mm.
Yeah.
Okay. So, kuna kitu nataka kujua kunusu.
Yeah, like, okay, umeniambia uko na biashara.
Mm.
How much do you want for a month?
Will you be able to provide for me?
Kuuliza tu, kuuliza sio ujinga. How much do you earn?
Ah. No, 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 no. That's my secret. Huwa siambii mtu.
Secret how? Okay, let me ask you a very simple question.
I can't.
No, acha nikuulize swali lingine.
Siezi, for real siezi.
Sawa, acha tuachane na hiyo basi. Acha nikuulize swali lingine.
Mm.
Oh, wewe ndo unajilipia rent huko Nairobi?
Everything.
Everything.
Yeah.
Yeah, and according to your budget, how much for a month?
Like I can say, siezi nikakwambia my earning insecurities.
Yeah, your honey haina shida, but actually according to your bills, how much do you earn, nini, how much do you spend within a month, your bills?
My dear, wacha tuachane tu na hiyo story ya bizna yangu.
No, nimeshatoka kwa biashara, nishatoka kwa
Wacha tufocus na kitu kingine. Ungeniuliza bizna yangu inaendelea aje, vile napata customers, kitu kaa hicho. But sasa ukianza kuniuliza how much do you earn?
No, okay, according to me, like, nataka dem working class, kitu ya kwanza. Kitu ya pili,
So mimi huwa nakaa mtu ambaye si working class.
your appearance, your appearance.
Look at me. Hey, my friend.
You don't look. Hey, hata ukai msee ana earn 10K per month.
Surely, kwani nakaa aje?
No, okay, your dressing is good, but your appearance. Aja pesa, ah, no.
How? Unataka nionekane aje? Unataka nionekane aje?
No. Hata kama uko na pesa, pesa ikiwa kwa mfuko haiongeagi. Lakini nayo ukishika hivi na ukiwa nayo, it will represent itself.
Pesa haiongei.
Ya kitu ingine ya pili, I'm a Christian. I like, napenda dem faithful, God fearing, msee nikileta mbele ya wazazi wangu, ataenda kuwa able kumrepresent.
You can't believe I'm a church girl.
No.
Kwa nini unanidoubt?
No. Actually, you don't look.
Hata ukai mtu wa kanisa.
Oh my God.
How? Surely nikikupeleka kwa mamangu tena kwa ya heels zenye umevaa. Ni kelele from ground.
Phenotypically, wacha nikwambie kitu, wacha nikwambie kitu.
Tukipanda hivi.
Usiwahi judge dem kwa kumwangalia hivi. Kuna wengine wamejivalisha ngozi ya kondoo. Eh?
I think you're in that category.
Try me. And then kitu kingine nimekuambia, for me I don't rhyme with you. Sasa hata ukisema kila kitu, hata ukisema kila kitu, for me, I'm here just to eat, enjoy my food and yeah.
Actually mimi hata mimi sipendi hiyo rangi. Hiyo rangi sipendi. Yeah. Kula, enjoy. Okay, for me like nini napenda dem chocolate. Najua hii brownish yetu iko na demand sana. Na utapata kugongewa ni constant. Tunatembea hivyo na tunatembea hivi na wewe niko na insecurities.
Gosh.
Maybe tuende mahali ni park tutoke ni kushuka tu. Ume attract wase. Attention imerudi kwako. So like ai manzi, vitu zingine manzi. Hey dem, napenda dem tu chocolate, si brownish, si mzungu vile, but ako hapo medium. Kitu ya pili, God fearing. Kitu ya tatu, msee naweza enda na yeye hivi kwa mabeshte zangu. I'm so glad, I'm so proud kusema huyu ni demu wangu. Yeah, so kule, enjoy your meal.
Nakusikiliza.
Yeah. Kitu ingine, your dressing code. Unaangaliaga dressing code ya msee kwanza. Yeah. Nafaa kuangalia huyo msee nikimpeleka mbele ya wazazi wangu, will she look nini ape nini representable? Ama ndatoka hapo niambiwe na mzae, manze mwenye ulituletea hapa. Ah, ah. So kuna vitu zingine mi naangaliaga. I'm so much keen with hizo keys zenye nimekuambia. Color, Christianity, how you are humble na respect. Tena respect ianze kwangu. Juu ikianza kwangu itaenda hadi kwa wazazi. And you know parents are everything. Which kind of a man do you want?
Mimi. Like for me, nataka mwanamume mchocolate vile umesema. Si medium. I hate fat men.
Fat. What do you mean by fat? No, unajua fat iko.
Yani, unaelewa hizi vitu.
No, I don't understand. Fat unajua iko kwa nguruwe.
Sipendi mtu mnono by the way. Alafu napenda yule mwanamume anapenda kujieleza. Yes, hapo umequalify kwa kujieleza. Nimekupendea hiyo.
Thank you.
And then napenda yule mwanamume anaweza akani boost my business. Like tunaendana na yeye. We ni business, mi ni business, si ndio?
Yeah.
So we rhyme.
Yeah, hapo kwa biashara tumerhyme.
So I don't know. Ehe. Alafu napenda yule mwanamume anapenda kujiexpress. Nijue ana nini. Si ati unajikalisha tu hapo like you don't make sense, unaona? Alafu ukuwe mtu wa bidii pia.
Yeah, I understand your point.
Napenda pia upende kanisa.
Mi napenda kanisa actually. Actually first service inanipataga kanisa kila Sunday.
Mbona wajitetea?
Actually I know what is good on me.
Eh?
Yeah, ndio maana na mimi nilikwambia kitu ya kwanza, God fearing. God fearing meaning what? Kila Sunday si eti mimi ndo nitakuamsha twende church.
How? Sasa si mwanamke hiyo ndo kazi yake.
Yeah. Lakini wengi
But sometimes unaweza,
How? Ndaanza aje?
kila kitu ni kuelewana. Kwa nyumba kila kitu ni kuelewana. Eh.
That's good.
So
That's good. Nimekusikia part yako.
alafu pia respect. Wajua respect ndo ina build everything.
Respect is the key to everything.
Respect. Yeah, respect. Sasa ni hivyo. Na hapo naona everything inaweza enda.
Jibambe, usinibakishie chakula hapo.
Kwa nini?
Kula.
Kula pia, kwani uliniletea chakula peke yangu?
Maliza. Mi nakula. Asi unaona bado unaendelea kukula.
Eh.
So, according to me, kuna kitu moja, vitu kadhaa kadhaa nimeona kwangu za qualify. Yeah, you are good. We are rhyming.
Tena msee tunavaa white. You are clean, msee msafi.
Usianze kunijudge. Usianze kunijudge.
So actually your appearance inaonyesha.
Usinianzishe, bado nakula.
Kula. You are clean. By the way, unakaa poa, you are cute.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
So kuna some characters zenye nimeona ni kama hauna.
Like, hazijakufurahisha nini? Kama nini? Be free.
Okay, kitu ya kwanza, your dressing code. Siwezi kupeleka kwa mbele ya wazazi wangu mimi. Okay, so your dressing code mimi haijanibamba.
No, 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 no. Hata usiseme mambo na dressing code wewe.
Kwa nini?
Hapa tuko date. Kila kitu na msimu wake.
Tuko date. Hey.
When it comes to parents, najua vile nitajivalisha. Unaona? Unataka nivae dara nije nayo hapa? For what purpose?
I mean, it's the same uvae dera, but kuna yeah, tuko date sikatai, lakini unajua kuna some behaviors zinaanzaga pale chini, kumaanisha kama zako.
Tuko date. Lazima nijibambe, lazima nikushow I know how to.
Hey, ulianza kitambo.
Okay, ulikuwa unataka nije nijifunike mpaka huko chini hadi nivae hijabu?
Mi sijasema hivyo, nimesema kuna nguo zingine unaweza vaa, you look representable.
Yaani sikai presentable.
No.
Hapa tuko date.
Yeah, tuko date, but mimi kwangu janibamba.
Nikisema uko analog utasema oh, nishaanza kuonea.
It's okay. Ah, mi siko analog.
Na mimi nimekupenda hivyo, imagine.
Sawa, pia mi, okay, to me unakaa poa actually.
Waonaje?
Tunaweza rhyme, tunaweza vibe, but
But we are dating. Surely, kwa date mtu hata shukuru Mungu nimevaa vizuri.
Kwa hivyo unavaga vibaya.
Just for the respect. Sio ati hivyo.
Ehe, unataka kumaanisha aje?
Wejua siku yote ukinipeleka date, ujue hivi ndo nitakuwa nikivaa.
Eh.
This is an example. Yeah. When it comes to church, mavazi yako, kwa wazazi, mavazi yako. Sasa wewe utavaa tu hivi, hata itafika mahali, let's say tuko pamoja, nitakuwa nakuchagulia mavazi ya kuvaa ukienda date.
Yeah.
Lakini huwezi ukanivalia suti unakuja nayo date for what? Kwani tuko church?
Ah, mi sijasema tuko church, but kuna vitu zingine.
So you be comfortable with me venye niko hivi.
No, to me, according to me, venye najua ama venye nimereziwa, I should look representable, nini presentable always. Reason? Naweza enda nipatane na mabeshte wangu, watu tumepeana heshima. Ama I just go to an place, nikiingia hivi nipatane na marafiki wa wazazi nini watu wa kwetu. Sasa hizo nimevaa like kuna heshima hapo inashuka.
Hey, what if mi nikikwambia, hebu sikia, nikikwambia wewe umenibamba vile uko hivyo, utafanya nini?
Ehe. Okay, ndafurahia, but
By the way, you look good.
yeah.
Hiyo nimekwambia na ninaregelea kukwambia, even though uko against mavazi yangu, I don't know, na hii ni date.
Thank you.
Hey, you don't appreciate, man.
Unajua heri nikwambie mapema.
So hujafurahia hii date?
Okay, actually mi nimejibamba, nimeenjoy sana kukuwa na wewe.
Hujafurahia mavazi?
But kuna some keys elements hauna. So like, mi nimefurahia sana kukuwa na wewe actually.
So last word for me.
Thank you for your time. Umenibamba sana, unakaa poa, you are smart. Yeah.
Like for me, for the first time nilikwambia haturhyme.
Yeah.
Size, tick.
Yes.
Body shape, tick. Color, oh no, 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 no. For me.
Rank ndo imedisqualify.
Alafu tena venye umeniambia mambo na mavazi. Ah, ah. Nataka mwanaume yule ambaye atajua mavazi yangu ni mavazi yangu. When it comes to date ni mavazi yangu. Lakini sasa wewe, oh, ah, oh, hata kumaanisha nguo kununulia nguo of my class huwezi. So for me,
Class. Hizi ndo nguo unaita za class. Standard.
yeah. Nowadays watu wanavaa vitu kama hizo, unataka nivae aje?
Mi sijasema ukae vibaya, but you should look nini presentable. You don't.
I do look.
You don't.
Eh, my friend, aki ya Mungu bado uko analog.
Actually,
Just wake up.
zi.
Sikudanganyi, wake up. Jaribu kugoogle Google vitu zingine, achana na mambo na analog. Tulitoka kitambo. Nowadays watu wanajibamba. Sasa wewe,
Bado niko analog.
hebu nikuache tu manake ah, ah.
Jibambe tu umalize chakula.
Acha nikule chakula changu in peace, sababu ni tamu.
Mi usinibakishie kula, hiyo ni yako. Ni mimi nilikuleta date leo.
Na ukisema sijui kuvaa, I don't care. So all about food.
What about food?
Kula.
Kula hata wewe, jibambe.
Mm?
Ni siku yako. Yeah, but unaweza ukianza change tunaweza rhyme because hapo kwa biashara nimeona somehow you are good.
Mm. Mm. Mm.
Najua ukisikia okay, hapo kwa mavazi ndo nimedisqualify kidogo.
Hapo kwa vazi. Hapo kwa vazi ya kuchange, I don't know. Kwa sababu unajua kama mtu amezoea tu vazi fulani, ni fulani.
Huwezi change. Akiwa kumchange.
Ningekuwa nimeenda church kama nimevaa hivi ndio ungeanza kusema, "Oh, nipitishe kwa wazazi wako kila saa." But tuko date, tunajienjoy, tunajibamba surely. Hata hutaki kunionaona my
Hey.
eh.
Actually, hapo kwa nini hapo ndo umedisqualify?
Mm.
You look good actually, but hapo kwa glance, hapo kwa mavazi.
Thank you. I know. Lakini sasa hapo kwa mavazi ndo you don't.
Alafu hiyo skin color disqualified kabisa.
Mm. As I told you, pia mimi hapo.
Juu utapata tukishuka na wewe tukienda mahali, much attention yote.
Mm. Okay, so uko insecure na mimi because of my skin color ama what else? Like for me, mimi nimekwambia skin color yangu siwezi nikadate mtu mweupe.
Yeah.
Na nimekuelezea vizuri. Na wewe sasa kwa upande wako unasema skin color yako
Same to me. Bado actually like tukishuka tukienda na wewe mahali unasikia topic itakuwa ni wewe.
it's like how?
Attention yote ni kwako. Utasikia Waiti amekuja na demu mwingine hapa.
Kwa sababu I'm beautiful and I'm proud of it.
Yeah, you're beautiful. You're beautiful, lakini hapo kugongeana ndo itakuwa constant.
Wewe unataka niende mahali watu waniangalie tu kama sijui nini hivi.
Hapo kwa kugongeana ndo utasikia sasa.
Hapo ndo nitajua I'm a human being, I exist.
Hapo ndo utapata ukitoka nje kidogo, kumbe kuna mwenye anakujanga kuingia.
Me, ukiendelea hivyo, aki walai utakaa na bibi.
Ai.
For real. Kusema ukweli utakaa na bibi.
How?
Kai. Eti oh, wife wangu ako hivi na hivi na hivi na hivi. Kila mahali ukitembea.
Yeah.
Hamtakaa na hamtaishi. Na hakuna mwanamke lazima apewe yani compliments. At least ajue ako beautiful somehow. Eh? Eh, lakini tunaenda mahali sijui unafanya nini nini nini. Utangoja sana.
I get your point.
Yeah.
Lakini utapata like ni kwangu umenibamba actually, you look good. Lakini hapo kwa mavazi, skin color, you are so brown. Mi sitaki kugongewa kitu ya kwanza.
Na sasa unajua mimi kwa all the conversation tumekuwa nayo,
Yeah.
for real you are still immature. Now you look young.
Nilikuuliza swali, acha nikurudie. I look immature, si ndio?
Yeah.
Do you know how old I am?
I don't care.
Yeah, naweza kuwa mdogo, naweza kuwa mdogo kimwili.
Unajua, ngoja nikwambie, unaona vile mtu anajiexpress.
Yeah.
Haki ya Mungu anaweza ambia huyu mtu huyu bado ako kwa analog immature.
Huh.
Yani naweza nikakuweka kwa group fulani. Yeah. Sasa wewe you are immature, you are still, yani you don't, sioni, yani wewe hata sioni.
So, okay, talking about your gladdings.
Hata nikukupatia chance,
So nikikuongelelea about your glads, hapo ndo nasema siko immature.
sio ati kuhusu mavazi ama nini nini nini.
If I can rotate like 3 2 businesses, I'm mature and I'm wise enough.
My friend, hizo vitu za business nini nini hata mtoto wa class 1 anaweza akafanya. But the way you express yourself.
Anaweza manage. Sawa, endo kamlete sasa. Okay, endo mlete ile yako. Sasa huyo wa class 1 a manage.
Sio ati niende nimlete. The way you express yourself, my friend.
No, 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 no. Actually no. Hapo hapo hata wewe nimekudisqualify kabisa kabisa. Oh, yeah.
Thank you. In fact, I'll be much okay.
Yeah. Hello.
Hi, I'm fine.
Hi, is you? Yeah, what's your name?
My name is Koki.
Mr. White.
Nice.
Thank you. Thank you to meet you. I'm so proud to meet you.
I'm proud too.
Yeah, you look good.
Oh, you too.
Thank you. Yeah, okay. Where are you from?
I'm from Buruburu.
Yeah, okay. I'm from Kitengela.
Nice.
Yeah. What do you do for the living?
I'm working.
You're working.
Yeah.
Thank you. Napenda mtu hard working kama wewe venye umesema I'm working. Yeah, I'm so proud of that.
Mm-hmm.
Yes.
Nice.
Yeah, so Okay, welcome for the date. Enjoy your meal.
Thank you.
Kula. Usiogope mtu yoyote. Hiyo ni yako.
Yeah.
Sawa.
Okay, thank you.
Yeah. Okay. I'm so proud to meet you actually. Naweza kuuliza tu swali kidogo kidogo.
Feel free.
Yeah. What kind of a man do you want?
Self-motivated man, energized.
Yeah. Uh-huh.
Mm.
Yeah.
You should look good always.
Eh.
Uh-huh.
You should look presentable actually.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah. Loving, caring.
Mm-hmm.
Someone who rhymes my energy also.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
That's good. Mm-hmm. Okay, according to me, the girl I want. Enjoy your meal, please. Eat.
Thank you.
Kula, usiogope mtu yeyote. So, okay. To me, dem mwenye nataka. Okay, kama wewe venye sasa huko.
Mm.
Your skin color is good. According to me, hapo hatutasumbuana na watu hapa tukitembea tembea.
Thank you.
Tick. Your dressing code.
Mm.
Tick. Unakaa poa? Unakaa poa. Kitu ingine, you look so honest.
Don't judge.
Don't judge. Yeah, mtu anajuanga baadaye tukisonga songa.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah, and apende tu dem actually mtu Christianity, mtu nini understandable, atanielewa. Yeah.
Hapo kwa understanding sana.
Hapo kwa understanding, underline that word.
Mm-hmm.
Yeah, understanding.
Mm.
It will be good.
Juu you men, you have that tend of misquoting women. Mm?
How?
Like nikivaa hivi kuna mtu atadhani mi ni mbaya, whereas deep down I'm dressed according to my taste.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Mm-hmm.
But actually, what have I said about your nini? Clothings?
That's you.
Yeah, that's me.
Mm.
Nimesema aje?
Good.
Iko sawa, si ndio?
Yeah.
Yeah, unakaa poa actually.
Mm-hmm.
Yeah. Naona venye inaweza songa hivyo.
Mm.
Okay, si kila mtu anakuwaga perfect. Kuna some challenges una face.
Yeah.
So hapo ndo unaweza jaribu kuchange.
Mm. They say you make the imperfect perfect.
Yeah.
Hmm?
Yes. Actually, that's the point.
At times it's hard to make that perfection.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Uh-huh. Not hard. Not hard.
Mm.
Actually, if you are there with the rules chenye mmeamua kama nyinyi wenyewe vizuri, venye mikakati zenye mmejiekea. Mkiamua mtafuata hii na hii na hii, everything will be so easy.
Okay.
Yeah.
So can I ask you a question?
Yes, ask. Na ukule kula, aki usiniachie chakula hapa.
I will eat.
Uh-huh.
So what's your love language?
Uh-huh. Mostly I do Kiswahili na Kizungu because si mimi nilikwambia kitu ya kwanza, mimi ni mfanyi biashara.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Utapatana na different tribes, different peoples from different countries. Yeah. So lazima ukuwe umeiva zote.
Okay.
Yeah. Tena I'm proud to be a nini from my kind of, from nini, from where I come. I love my tribe. Usitaki kujua ni gani for now.
Oh, you can just say.
No. Story for another day.
Don't be shy.
No, story for another day. Most important thing ni tujue kama tuta vibe.
Mm.
Yeah.
I don't think you have answered me the right way.
Why?
Because when I ask of what's your love language,
Yeah. I've said it's Kiswahili na Kizungu.
it's okay.
Yeah.
But when you ask me, I'll answer you in another way.
But which one? Okay, let me ask.
Yeah.
Which is your love language?
Money.
Money.
Yeah.
Uh-huh. What else?
Even money is enough.
Money.
Mm.
Yeah. Hapo kwa pesa.
Mm.
Acha kwanza ni stick hapo kwa pesa.
Yeah, like I can't date a man without money.
Hapo kwa pesa. How much do you want?
My salary, it's a bit confidential.
Yeah, per month. Yeah. Okay. Let me ask another question. Briefly. How much is your budget for a month?
For a month, around 70,000
Yeah. Uh-huh. Around 70,000.
to pay my bills only.
To pay your bills only.
Yeah.
So meaning that you're working for 100 plus.
Plus,
And let me ask you a question then. If you get a man earning less than 100K,
I can cope with the man? No.
why?
Because I'll be the only person who is working and aiming high in that house.
Yeah, you'll be getting high in any salary.
Mm-hmm.
But if you get a man anapata mapato kidogo kuliko ile yako.
But remember I said my love language is yeah.
Money. Yeah. So you need a man working in getting more salary than that, higher than that.
Yes.
Uh-huh. That's good.
Like money should not be a problem in that house at any time.
Money should not be. Mm-hmm.
Yes.
So you prioritize money first.
Yeah. You know what?
Mm-hmm.
Money can buy happiness.
Mm-hmm.
Hmm?
Uh-huh.
Money can make you reach places I've never been.
Yes.
Eh?
Uh-huh.
So for me, bila pesa, uh-uh.
Hatuendi back.
Yeah.
Yeah. Okay, actually to me, acha nikudisappoint kidogo.
Mm. You have to.
Yeah.
I'm used to.
Yeah, used to.
Yes.
Hapo kwa pesa, mi sipatagi ya 100 plus.
Yeah.
Niko chini kidogo.
Mm-hmm.
Yeah.
But at least you have money.
At least I have money. But you have said that you need a man getting more.
Yes. I've not said I'm on your side.
Yeah. Don't be on.
You have to listen to me first.
Yeah.
Hmm?
Yes.
So I said at least you have something in your pockets.
Yeah. Yeah.
Yes.
But I understand your point, but okay, hapo kwa pesa bado kuna maswali.
Understand me.
What will you bring on table?
Mm. You're saying on my side of salary or?
Hmm. No, it's at the end month. Okay, let's say, let me use that term.
Mm. Yeah, now let's make a budget of this month as a family.
What will you bring on the table? Yeah. A brief one.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Rent, 15,000.
Mm. You can come to me,
Yeah. Uh-huh.
and tell me maybe, babe, I don't have this and this, and then I'll tell you, I'll ask you, how much do you want on top of what you have in your hands?
Mm-hmm. Uh-huh.
Yeah, I can add.
Mm-hmm.
Mm.
Uh-huh. That's good, Akon. That's good. I have no idea. Other than money, what else?
What else can I bring?
Yeah. Apart from money.
Mm. According to how I know myself,
Yeah.
I'm so caring.
Uh-huh. Will you keep, can you keep me? How you?
I No, keeping you can be a bit hard.
No, okay. Hujanielewa venye unaniona.
Mm.
Nimetoka like mi mwenyewe ndo nimejikalisha hivyo.
Mm-hmm.
Okay, according to you, ukikuja kwa life yangu.
Like, can I handle you?
Yeah, can you handle me?
No.
Why? Why?
Now can I handle you? In which manner?
Okay, like both we are being in, we are business traders, but kuna zile home costs zinafaa kufanyika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama like I should look neat. Utaamka tu ukifikiria, pesa.
Now you see, that is another reason why I prioritize money.
Mm-hmm. You prioritize money.
Yes.
Uh-huh.
Because you can't tell me to clean your shirts, your pants, your everything.
Yes.
There's someone who should do that job.
Uh-huh.
Hmm?
Yeah.
Because when we are dating, you did tell me anywhere that I'm responsible for your outfits.
Yeah.
You see?
Yeah.
Yeah.
Okay, that's a good idea. That's a good idea. Mm-hmm. Nimependa vibe yako actually.
Mm.
Yeah.
Thank you.
Yeah, you look presentable. Yeah. So I don't know on your side to me what you can say.
So, can I ask another question?
Yes.
So let's say we are married and we get a kid.
Yeah. Yeah.
Can you be responsible?
Why not?
For sure.
Why not?
And maybe we are not married, but something happened and then unaweza ruka.
Niruke nini? Niruke nini?
You can.
Hiyo ni damu yangu kitu ya kwanza na siwezi achilia.
Hauwezi jua kama ni damu yako.
Okay, you know ladies know more better than us. So ukikuja uni approach uniambia okay you have a nini uko niko na ball ama niko na mtoto wako. Hiyo kitu ndio ichukulia serious for one. Because kwa nini umekuja kuniambia? I should be responsible for that. I should care about you. Yeah.
It's okay.
I should take care of you. Why not? Na umeniletea ka kitu kazuri.
Kanaweza kuwa si kako.
Haina shida. Burake but umeniambia ni wangu na accept. Yeah, I'll accept. Juu wewe mwenyewe ndo umejiongelesha.
Umejiongelea.
Yeah, umekuja umejibonga yani.
Umejibonga yani. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah. So according to me naona tunaweza vibe but hapo kwa pesa ndo gori naingililiaga hapo. Actually umesema unataka mwanaume ako na pesa, me ana earn more salary than you.
Yes.
Yeah. Mine yangu iko chini.
Yako iko chini.
Yeah.
You just have to pull your socks.
I'll do. Kwa hivyo unaweza ni accept nikiwa hivyo.
How much do you earn?
Roughly according to my budget daily nini monthly I can have around 80, 80K, 80, 75 up. What I do I earn according to my business. There is another time it will come upate iko more higher, I'll get even more than 200. There is another time it will come upate hata napata less than 30K. Ni kubaya. Yeah. So si unaona the difference mahali inaingililia.
There's no big difference.
There is no big difference. Yeah. So you can let the vibe flow.
It can't flow still.
Why? Kula aki. Usiniachie chakula hapa mbele.
I'll eat. I'll eat.
Enjoy the date.
Thank you.
Yeah. Uh-huh. Anything to say about me? Because umesema bado. Umesema bado meaning that.
Bado. Okay, now you said in a month you can earn 30,000.
Yeah.
So according to Kenyan budget and taxation, so how much do you put in your pocket?
Uh-huh. Yeah. Okay. Some challenge there. I even know I can challenge there. Mostly I do business. So, nikienda kununua mzigo pale, zangu mingi, pesa zangu mingi, ukatwa pale kwa Rex. So unapata kama ni tax, imekatwa wapi? Imekatwa pale. So by the end of the month, hapo ndo nakuja kupata hiyo. Ama sometimes inakuwa chini kidogo. Unapata kuna tubili twingine tumekuja kuingililia hapa katikati, utapata nimekuwa na 25, saa zingine zimepanda panda kidogo. Saa zingine uko na 100 wakikata, two bills tunakuja hapa katikati, paying rent nini, unakuja kubaki na around 80 hapo.
So around 80.
Yeah.
So do you think that 80 can sustain you for how long before you get bankrupt again?
That 80 can start sustain me for zikienda sana kabisa. That is nikiwa na kila kitu kwa nyumba. According to my bills outside, my job nini, can last for 10 days.
10 days. Imagine you add me in that budget. How can that life be?
Okay, ina depend. Ndio maana nimekwambia ina take like 10 days. Inaweza last 10 to 15 days. That is during naendea stock naongeza. So unapata kuna ka challenge itakuja kuingia pale katikati ya 3 to 4 days.
Ndo ni pick tena. Juu stock nimeendea stock nimeleta. So unapata do itakuwa shida for 3 days ama 2 days, but I love money but not that much. Si hizo mingi sana.
But you said your money will last for 10 days.
Yeah, 10 days because reason.
Meaning there's some more 21 to of starving in that house.
No, okay, like So okay, like mi napiga hesabu yangu mostly sana. Pesa yenye hukuja kubaki sana kwa mfuko yangu, it will be around, pesa yenye itokagi na unapata daily niko nayo around 10,000.
So,
Hiyo ndo itakuwa on my budget. Every hiyo iwezi toka na iwezi pungua. Reason, kuna some issues zinaweza kuja zitokee katikati which need money. Na saizi unajifanya una pesa. I won't bring everything in on the table. Nikwambie, "Babe, today nimepata hii nini 100K, let's use this one." No. Kama mwanaume, I love something in my pocket yenye sitakwambia na utajua. But if anything comes and happens, hiyo tuna settle like a man.
So you said you can have 80 in your pocket, all right?
Yeah.
Okay. So let's say you're dating me. It's an example. I didn't say you are. And I want to go for a vacation.
Yeah.
Can that 80 sustain us for some days in Diani?
Okay, thank you. Good. Very nice question. We shall have to plan first if we want to go to Diani. We should have our budget. So, si eti tunaamka leo tuseme we are going to Diani today. No. We shall start preparing ourselves. Like tuseme we want to go for vacation August. Ukuje saa hizo tuko June, uniambie by the August we should go for vacation somewhere. So I'll try to balance my equation pale upate niko na pesa enough ya tukienda Diani by August, I love enough money.
But you know what? We are balancing equation for money that is, you are going bankrupt already on 10th of the month, of that month. 10 days you are bankrupt. Now you can't equalize that equation, even if it is chemistry, that you should be a failure.
I know. No, I don't think.
Yes.
I don't think because hii pesa si ati inaenda kwa matumizi ingine. I have my own nini, niko na vitu nafaa kufanya nazo. Na hizo vitu nafanya ndo zinaniletea pesa after 2 ama 3 days tena. Yeah.
Okay.
Yeah. Ndo maana nilikuambia from the beginning unaweza pata hapo kwa pesa sometimes zinaenda juu 200, 300, 100, 80, 20, 30 hivyo. So unani get? Yeah. Kwa hivyo inaenda na msimu, sometimes inaenda chini, sometimes iko juu. Yeah. So actually nimependa vibe yako. You are encouraging woman. Yo. But hapo kwa pesa ndo imetu disqualify. Have your meal, please.
Thank you. So it's nice meeting you. Thank you because you didn't measure my intelligence.
Yeah.
Yeah.
Okay, I'm so proud me too to meet you. Nimefurahia, nimejibamba kukuwa na wewe these days. Yeah, thank you.
Welcome.
Ah. Okay, hello.
Yes.
Yeah, I'm Mr. White.
I'm Lilian.
Okay, welcome for this date.
Yes.
Hapo kuna kakitu kako kamzuri.
Asante.
Nimekuletea, you can enjoy your meal as we talk.
Asante.
Tujue tuone venye hii date ita flow. Yeah.
Asante.
Okay. Where do you come from?
Loisambu.
Roysambu, Thika Road. Watu wa Thika Road ondoke.
Yes.
Mambo mbaya.
Na wewe?
Okay, natoka side za Kitengela.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah, naweza kuuliza swali. What do you do for a living?
Nafanya fashion and design kampuni.
You do fashion and design.
Yes.
Yeah. Thank you.
Asante.
Yeah.
And you?
Okay, mimi nafanya, I'm a businessman around Kitengela.
Okay. Well, like unafanya?
Okay, na deal na mambo na construction, kitu yoyote tu ya mjengo unataka. Ama anything you want in your background pale ya kutengeneza boma yako ikae smart, I can deliver it to you. Yeah.
So nikitaka hata mabati.
Yeah. Ama kuna kitu moja ya nyumba unajua?
Gani?
Si kama mabati.
Mabati tu peke yake na vitu zingine.
Vitu zingine.
Yeah, well, thank you. Yeah, so you can enjoy your meal. Usiogope mtu yeyote hapa.
Sawa.
Yeah, kule meal yako, ujibambe, siku ni yako leo.
Okay.
Yeah. Okay. Naweza kuuliza swali.
Okay.
What kind of a man? Ama which characteristic do you want from a man?
Nataka mtu kwanza ako caring.
Mtu ako caring.
Mtu anakaa, mtu anaweza provide. Mtu anaweza kaa na kazi. Yes, kuna kazi.
Si umesikia bado nikikwambia na kuna dealing na nini.
Oh, okay.
Yeah, so kumaanisha pesa hii?
Ni yako?
Yeah, it's my job.
Okay.
But I was introduced by my father. Hiyo ndo alini introduce kwa industry. After ku introduction na mimi nikaingia. Nikaingia hapo, unajua si kila kitu masomo siku hizi. Unaweza soma na bado angulia patupu. I'm a graduate but I don't have job. Ni mimi huyo lakini niko na zangu.
Oh, okay.
Yeah.
So unaweza kaa caring kwangu?
I can take care of you manzi. I can. Sinaona venye uko mrembo, uko smart.
Ah.
Kanywele ni ka smart. Hiyo si budget kubwa kwangu. Naweza keta. Yeah.
Okay.
Kula, kula. Si unataka kuniachia chakula hapa baadaye?
Hapana.
Yeah. Unaweza niuliza swali yoyote, feel free.
Bado napenda mtu mwenye ako humble. Mwenye like nikiambia kitu anaweza nisikia. Eh.
Oh. Kitu kama, najua ina depend. Vitu ni mingi.
Mwenye like hapendi kushika simu yangu. Eh, sipendi mtu akishika simu yangu. Pia mimi sitakuwa nimeshika simu yako. Kila mtu anashika simu yake.
Na kama we ni wangu.
Ah, kila mtu anakaa na simu yake.
Kwa hivyo kumaanisha kila mtu ndio anakaa na vitu zake, akae na simu yake, kwa hivyo hata mimi nikae na pesa yangu.
Si story ya pesa, nimesema story ya simu.
Simu tu peke yake.
Tunaweza pendana lakini kila mtu anakaa na simu yake.
Hey, hapo kwa simu hapana. Mbona kwa simu? Ni nini unaficha kwa simu yako? Sifai kuona.
Hakuna, lakini like na prefer tu hivyo.
Hapana. Hapo kwa simu kuna venye. I should have your phone. You should have mine always. Juu ni wangu. Kwa hivyo nikuulize swali, ni usishike simu yangu, si ndio?
Eh, mimi sitashika.
Maybe niamke asubuhi nisahau na simu pale kwa nyumba. Hautapeana, hautachukua ile simu yangu juu eti ya kila mtu.
Sitakupea lakini like
Okay, nishatoka nimeenda. Nini hautaniletea simu?
takuletea. Nitaishika lakini like si kuchokola.
What? Manzi, hapo kwa simu hapo kuna maneno, something you're hiding. Something you're hiding. Kuna kitu unaficha hapo, si ndio?
Hakuna.
Eh. Okay. Kitu ya kwanza mimi napenda dem God fearing. Dem petite. Okay, hebu nikuulize swali.
Nakaaje?
You have been on a date for a nini past, si ndio? Kuongea tu kweli. Acha nikuulize tu hii swali, but it seems to be so funny. Let's do like how many can you last for a bed in a bed? For how long can you last?
Oh, 3 hours.
Hebu rudia, kwani unataka kuniua? 3 hours. Na uko fiti.
Eh.
Na uko strong kabisa. 3 hours. What?
Unakaa tribe yako ni gani?
Okay. Like I guess 45, 30 tribe, or my tribe.
Tribe.
I'm a Kamba. And you?
Oh. Kisii.
Kisii. Watu wa ni Wasonga mani? Hey. Oh, you're from Kisii. Okay, thank you.
Okay, me like saizi mahali imefika, si eti naangalia tribe. I look for a perfect match, mtu mwenye tunaweza ishi na yeye, msee tunaweza saidiana kwa ile, hakuna msee anajiweza peke yake. Yeah.
Okay.
I'm looking for somebody serious.
So utakubali like utakuwa unashika simu yangu hiyo tu.
Hapo kwa simu, acha kwanza niweke question mark. Hapo kuna maswali. Kwa nini nisishike simu?
Kila mtu nimesema akae na simu yake.
We, hapo kuna kizungu. Hapo ndo kuna kizungu sasa. Hapo kwa simu. Ni nini unanificha and I'm providing everything?
So utakuwa na provide lakini kila mtu anakaa na simu yake. Like ndo inakuwa respect.
Yaani respect inarudishwa na simu.
Mm. Hakuna kusumbuana. Najua watu wanasumbuana juu na simu. Mm.
Kwa hivyo meaning that your previous relationship uliachaga juu ya simu.
Inakaa hivyo like tunaambiana kila mtu anakaa na simu yake.
No, hasa nikuulize, kumaanisha relationship yako yenye imepita ulikuwa ulisumbuania simu. Juu hiyo kitu venye umeinsist si kawaida.
Mm. Kila mtu like anakaa na simu yake.
Like, okay, umeniambia wewe ni fashion designer, si ndio?
Mhm.
How much do you earn for a month? Is your money enough for your bills?
No.
Okay, actually, how much do you earn for a month?
25.
25. Oh, pesa kidogo lakini kamtoto ni karembo.
Mhm.
Eh. Okay, and if you get nini, ukiangalia your bills, hiyo pesa ni si ni kidogo sana.
Sana.
Ukipiga hesabu unafaa kuwa na do ngapi within a month? How much can you spend? Unafaa kuwa na do ngapi? Apart from your 25 and nini k?
60.
60. So kwa hiyo 25 every month nafaa kukuongezea nini?
Mm. Yeah, nasaidia pia mamangu huko home.
Hapo kwa wazazi tena.
Yeah.
Kwa hivyo nikikuchukua wewe, nikiamua sasa leo to date, I'll cater your parents
Mhm. No, si ile pesa unanipea, si mimi nitakuwa nikiwasaidia.
na wangu.
Mm.
Kwa hivyo
Si pia utakuwa ukiwasaidia sababu bado hatujaenda home. Mm. Okay, now una earn how much?
okay, per month I can earn around, okay, sometimes inakuwaga chini, sometimes inakuwaga juu.
Mhm. Na,
Sometimes unaweza pata ziko 100K, sometimes zinaenda 150, sometimes zinaenda 200. It differs with the time. Na alafu biz venye iko. Yeah.
okay. So like hiyo unakuwa tuna earn kila siku.
No, monthly. Monthly nikipiga expenses zangu, monthly sasa pesa yenye nimejisavia apart from pesa ya job, lazima nikuwe na around 100K mahali ama less than, tuseme 80 hapo.
Mhm. Mm.
Yeah.
Na tuseme by a day utakuwa like na pesa ngapi? Like yenye inakuja mingi sana.
Okay, sometimes unaweza angukia deal.
Mhm.
Upige deal ikupe hata hizo do, hizo za mwezi mzima. So ina depend with the areas.
Ah.
Yeah. Wewe unataka mwanaume ako na hana pesa ngapi?
Ana earn.
Eh. Unataka mwanaume ako na pesa ngapi? Yaani ana earn pesa ngapi per month?
Hata hiyo 100 inatosha.
Yeah, 100K ziko sawa.
Mm.
Na sasa juu umesema nini your ex nini ma expenses zako ni 60.
At
Kwa hivyo nikitoa na una earn 25, tuseme 30, 35 nikuwe nakupea every month.
mhm. 30. Mm. 35. Itakuwa imetosha.
Itakuwa imetosha.
Mm.
Bado niko na bill zingine kwa nyumba za kulipa rent, kubuy chakula. Will you not support me?
Sitakusupport.
Mm.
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 Ukitaka pia naweza kupea.
Mm.
Mm.
Nikitaka pia unaweza nipea.
Pesa.
Eh. Wow. You seem like hapa leo ni kama nimeangukia what I needed. So unaweza venye unaniona like okay, venye nimeji-explain kwako.
Mhm.
Tunaweza vibe.
Mhm. Tunaweza, lakini si kuna kitu moja bado hujakubali juu yangu.
Eh. Mhm.
Mm.
Hiyo hapo kwa simu, hapo ndo imeleta issue. Kama mimi siwezi shika simu yako, Hebu nipe like reason nne kwa nini nisishike simu yako.
Like simu yangu like kwa avoid tu ma scam, like unaweza pata kuna mtu amenipigia, upate hata kuna picha za watu huko.
Zinafanya nini kwa simu yako? Ni wewe uliitisha ama ni wao walikutumia?
Like tu wa mtu amenitumia.
Okay, ilifika aje conversation ikafika umtumie picha na ya kutu?
Kuna mtu anaweza kuitisha picha, nitumie picha na umwambie nitumie picha yako.
Kwani anapeleka kwa mganga? Na sasa inaenda wapi picha?
Hapana. Basi anakutumia tu na save.
Okay, nimekuuliza reasons. Okay, kama hiyo ni reason one, number one, picha. Two?
Mtu anaweza ni call, unaweza kuniambia huyu ni nani, huyu ni nani.
Okay, ikifika to that extent kwa nini nikuulize hivyo? Kuna vitu zingine nimeobserve. Observe. Si ati leo utapigiwa na namba na nikuje nikuulize hii namba ni ya nani? No. Hiyo namba itapiga piga masiku kadhaa nikuulize kwani hii namba inakuwaga ya nani? Kitu ya tatu?
Unaonaje like tunaweza endana?
Yeah, according to me you are my type. Okay, napenda dem madem slim. Petite, unakaa fiti. Chocolate, si brown sana kama wengine. Yeah, unakaa tu fiti kwangu. Tunaweza vibe.
Ah.
Yeah. Your bills si mingi kwangu venye nimesikia. Ni kidogo.
Sawa.
So,
Alafu
tunaweza vibe.
yeah.
Lakini mimi niko na issue tu moja.
Gani?
Hapo kwa simu. Hiyo ndo maybe inaweza tu disqualify upate hatuwezi date. Juu issue yako kwanza imekuwa kwa simu sana. Hiyo ndo kitu inaweza tufanya tusi date walai. Juu kama kwa nini nisishike simu yako? So you are my type actually. Venye umejibongesha kwangu uko sawa. Kila kitu iko sawa. So,
Nitaona hiyo like vile tunafanya hiyo mambo ya simu basi.
Kwa hivyo with the time naweza shika simu yako.
By
Wow, thank you. I appreciate a lot. You're my type.
okay.
Tunaweza ishi na wewe. Can take care of you. Yeah.
Okay.
Yes.
Basi utanipea hiyo time na simu, sababu mi siko sure na simu yangu. Sikuangi sure.
Uko safe na simu yako. Yeah.
Sipendi mtu akiguza simu yangu.
Wow. Okay, nikuulize swali. Can you allow me to kiss?
Okay. Yes. Asante.
Thank you, welcome. Yeah, I'm happy to have you. Can I have a hug from you once? Hello. Okay, leo nimetoka date na mademu watatu. Ya demu wa kwanza hakunibamba kitu ya kwanza. Alikuwaga mzungu sana, alikuwaga mweupe, alafu maringo zingine mingi. Alafu ukimwangalia venye hata anataka kukaa expensive si vile yako. Hata ukimwangalia she doesn't look like money, lakini anataka high standard ya life yake.
Date ya leo imekuwa poa. Peter, thanks. But chenye naweza nikakwambia wewe ni msee mpoa, nimekupenda. Kuna qualities uko nazo, nimekupenda nazo. But kuna vitu zingine, first thing unaonekana myoung. Alafu sasa hapo hatuwezi tukaendana. Upande wa biashara venye ulikuwa unaniuliza my earnings, my what, nikaona pesa yako haiwezi katoshana na yangu. So for me it's a no. Hata nikiambiwa kukupatia hiyo chance.
Okay, demu wa pili alikuwa anataka mtu ana earn more than. So mi nikaona hapo kwa pesa, hapo ndo tunaweza leta shida, tunaweza leta maishu na yeye, nikamcut.
Okay, the date session was a little bit good, vibey. The boy was handsome, good looking, but he didn't match my vibe, so I can't choose him anyway.
Thank you.
Demu watatu amekuja mahali nimepatana na demu watatu, amenibamba, vibe yake imekuwa sawa, imeflow fiti, ni kademu kazuri.
Nimetoka date na Peter, like nimeona ni mtu ako poa, like hata nichagua itakuwa poa, naona ni my type, nitashukuru.
Kwa mademu watatu nimechagua demu watatu mwenye ni Lilian from Roysambu. Amenibamba, vibe yake imekuwa sawa, tumevibe, vibe imeflow fiti na nimefurahia sana kukuwa na yeye.